Karibu tugusie kuhusiana na mambo ya kuzingatia kukabiliana na ugumu wa maisha hasa ambao unatajwa inawezekana upo mwezi wa kwanza ama mwezi Januari, na hii ni kwa sababu toka mwezi wa 12 ambao umekuwa na matumizi mengi ya sikukuu na sherehe, lakini Januari pia ikiwa inakuja na majukumu ikiwa ni pamoja na masuala ya ada pamoja na kodi. Kwa hivyo ugumu wa fedha unagusiwa hapo. Tutafahamu zaidi hapa tukiwa na Festo Amosi ambaye ni mshauri mwelekezi wa elimu ya fedha pamoja na maisha. Karibu sana Festo.
Karibu Festo.
Asante sana.
Naam, lakini utaweza pia kushiriki pamoja nasi kupitia namba yetu 0763 809 770.
Asante sana.
Namba yetu hiyo kupitia WhatsApp video call, tupigie, utashiriki pia pamoja nasi. Na heri ya mwaka mpya.
Asante kwenu pia.
Heri ya mwaka mpya.
Asante sana kwako pia.
Anasema bwana, mwaka mpya au Januari inakuja na majukumu mengi.
Mm. Yeah.
Na naona hapo vitabu vyako vyote vinahusu masuala ya fedha, mikopo na madeni, nguvu ya pesa na mwongozo wa nidhamu ya fedha.
Now,
Kwa nini umeona swala la pesa kuliwekea msisitizo zaidi?
Mi ninapolitazama swala la pesa nalitazama kama ndiyo tafsiri mojawapo ya kuendesha maisha. Hakuna maisha yanaweza yakaenda bila kutumia pesa. Hata kama mtu hajafanya kazi, hajaingiza pesa, kuna namna yoyote, aidha kama amekula chakula, moja kwa moja amehusisha pesa na maisha. Kwa hiyo maisha, mtu mmoja akasema pesa ni kama oxygen, lazima utaitumia tu, ni kama oxygen, ili uishi lazima uivute, lazima utaivuta aidha hata kama una shida yoyote ile, watakusaidia kuvuta pumzi hata kwa njia nyingine mbadala. Kwa ndo hivyo, lazima utumie pesa moja kwa moja, direct au indirect. Pesa ni maisha, tukubaliane tu hivi.
Sawa. Sasa uhusiano wa mwezi wa kwanza na fedha kutafutwa ama kuwa sijui na uhaba ama ukata ni upi?
Mm. Yes, yes. Sababu ziko nyingi. Sababu ya kwanza ni kutokana na kuwa na mahitaji mengi kipindi cha Januari.
Ndio.
Januari ndio wakati ambao watu wengi huwa wanakabiliwa na changamoto ya kuingia kwenye majukumu ya kulazimika kusaidia watoto wao kwenda shule, lakini pia ni wakati ambao walio wengi tukimaliza mwaka, tunavyoanza mwaka mpya tunaanza na vitu vipya. Kuna vitu tunakuwa tumekusudia kuvifanya. Kwa kipindi kama hiki lazima mahitaji ya fedha yaongezeke. Lakini pia Januari ni kipindi ambacho wengi tunakuwa tumemaliza kodi zetu za sehemu tunazoishi. Sasa kama umemaliza kodi, kuna wengine anakuwa na kodi ya sehemu anapofanyia biashara, mwingine anakuwa na kodi ya sehemu anapoishi, mwingine anakuwa na kodi tofauti tofauti za maisha. Lakini pia Januari ni kipindi ambacho watu wengi wanakuwa na hasira, anatamani mwaka aweze kufanya kitu kipya cha kuweza kumtofautisha na mwaka uliopita. Na katika kipindi hiki anajikuta ana presha kubwa ya mahitaji mengi wakati kipato kiko pale pale. Hii ndio sababu kubwa inayopelekea Januari ionekane ni mwezi ambao ni tight, wengine wanauita njaa nwari. Mwezi wenye njaa kweli kweli. Lakini pia kwa wakulima ni kipindi ambacho walio wengi wanakuwa bado kwenye shughuli zao za ukulima, hawako kwenye kipindi cha mavuno, badala yake yale mazao bado yanakuwa hayajakomaa. Kwa obvious ukiangalia karibu sekta zote za watu katika maisha ya kawaida ya kila siku wanakuwa wako kwenye kipindi ambacho kinachoingia ni kidogo, lakini kinachotakiwa kutoka kinakuwa kikubwa. Hapa lazima kuwe na attention na tension kubwa katika msukumo wa ubongo katika kukabiliana na mazingira kama hayo. Yes.
Sawa kabisa. Lakini unakuta ni hali ambayo inawakumba wengi.
Yes.
Kwa nini inakuwa ni wengi kwamba Januari inakuwa ni mwezi mgumu kwa wengi? Na kwa sababu Januari sio moja, Januari zipo tu na mtu anajua kabisa kwamba itafika Januari na mahitaji yatakuwepo haya, lakini bado kwa nini bado kunakuwa na ugumu katika kushughulikia masuala mbalimbali, hasa kulipa bili, kulipa ada za shule na vitu kama hivyo? Kwa nini ugumu unakuwepo wakati inajulikana kabisa kwamba itafika Januari na kutakuwa na mahitaji au majukumu, na tunafahamu kwamba kabla Januari kuna mwezi wa 12 ambao unakuwa ni mwezi ambao unakuwa juu sana kimapato.
Mahitaji. Yes. Kabisa. Sure.
Lakini Januari unashangaa tena watu wanahangaika. Shida inakuwa ni nini hasa?
Shida ya kwanza ni tatizo la Waafrika. Nizungumzie Waafrika wengi tuna changamoto ya kufanya vitu kwa mshtukizo. Yaani kama tunapenda kushtukiza vitu, hatupendi kujiandaa.
Ndio.
Na kuna kale kausemi kanasema maandalizi mazuri na ya mapema yanasaidia kuzuia utendaji mbovu. Waingereza wanasema proper preparation prevent poor performance. Kwa hiyo changamoto ya kutojiandaa kwa ajili ya kukabiliana na mazingira ya Januari ndio inapelekea ugumu wa Januari. Lakini pia Changamoto nyingine inaweza ikawa ni mazoea. Watu tumezoea kuishi kwa mazoea, lakini pia mazoea huwa yana nguvu kuliko mipango, kwa sababu mazoea huwa hayatumii nguvu kubwa. Lakini pia walio wengi tuna changamoto. Mtu mmoja akatoa utafiti mmoja akasema binadamu wengi ni wagumu kufikiria, hawapendi kufikiria, na akasema 4% duniani ndio ya watu ambao wana uwezo wa kufikiria.
Ndio.
Akasema 16% ndio ya watu ambao angalau huwa wanaweza kufikiri japo kidogo kidogo, nao pia wanakuwa ni kama wana mashaka mashaka.
Ndio.
Akasema 80% ni watu ambao wako tayari kufa kuliko kufikiri. Sasa mazingira kama haya yanakuonyesha kwamba watu wengi hawapendi kushughulisha fahamu zao na akili zao katika kupangilia maisha kwa ajili ya siku zinazofuata. Kwa hiyo ili tuweze kukabiliana na mazingira kama haya kutokana na vyanzo hivi, lazima tuweze kuwa na mtazamo tofauti, kuweza kujiandaa kabla jambo halijatokea na kuweza kuwa tayari kuandaa mazingira ili kwamba kitu kinapokuwa kimejitokeza au wakati na kipindi kama hiki tuwe tayari tuna mipango maalum.
Ndio.
Nafikiri ni wengi, kwa sababu walio wengi hatuna kawaida ya kujiandaa na nyakati zijazo kabla hatujafika. Tunapenda kushitukiza vitu. Hiyo ndiyo changamoto kubwa kabisa kabisa.
Naam.
Sasa mbali na wale ambao wanateseka, wapo ambao pia hawateseki hata ikifika Januari.
Sure. Yes.
Kwa nini? Utofauti unakuwa wapi?
Hiyo tofauti tunakuja kwamba duniani watu tunaishi maisha yale yale, lakini tunaishi kwa namna tofauti. Kwa vile tunaishi kwa namna tofauti, inatengeneza utofauti wa kimatokeo. Mtu aliyejiandaa na mtu ambaye hajajiandaa lazima tuwe tofauti. Lakini pia huwa tunasema hivi kwamba yani tunapozungumzia ugumu, sio jambo ambalo linakuwa ni wengine wanasema universal, sio universal, yani sio kitu ambacho ni cha wote kama wote kwamba ni sheria. Hapana, ni jambo la mtu mmoja mmoja kutokana na namna yeye mwenyewe anavolichukulia, kutokana na namna yeye mwenyewe anavyoamua kuli attack au kulikabili, lakini pia inatokana na namna mwenyewe anavolipa pressure ndani yake kuona ni namna gani ambavyo anaweza akakabiliana nalo. Kwa hiyo tukitaka kuwasaidia watu katika mazingira ya namna hii, lazima tuwasaidie kwanza kubadilika katika vitu vitatu: moja, kimtazamo; mbili, kimaandalizi; na tatu, namna ya kimapokeo. Ukilipokea jambo kwa hofu ni rahisi kufanya vibaya. Ukilipokea jambo kwa utulivu ni rahisi kutuliza. Ni kama mchezaji unatuliza mpira halafu naangalia unafanyaje kuweza kupeleka mahali inapostahili. Kabisa kabisa.
Unatuliza boli yani. Umenikumbusha enzi hizo nikiwa nacheza namba 8 midfielder.
Umewahi kumbe.
Utulivu sana kwenye eneo la katikati pale.
Kabisa kabisa.
Utulivu unahitajika kaka.
Utulivu muhimu hasa wa akili. Yeah, yes.
Sasa ni kwamba changamoto inakuwa ni kwenye kujipanga ama changamoto inakuwa ni ile mtu unajua, kwa sababu kama ulivyosema Waafrika wengi ama Watanzania wengi mambo tunayaanza kuya nani ikiwa hapo hapo ndio limetokea ndo tunaanza kulishughulikia.
Sure.
Lakini kwa mfano mtu anaweza akawa labda ni mjamzito, anajua kabisa kwamba mwezi fulani nitajifungua, lakini inapofika ule muda anakuwa ndo kama yani ndo anapata taarifa kwamba nilikuwa mjamzito.
Yes, yes. Sure, sure. Ndio. Yes.
Yaani nini ambacho kinaweza kikabadilisha hiyo mindset kwamba unakuwa unafahamu kwamba kuna kitu, kuna vitu ambavyo vinajulikana kwamba muda fulani itatokea kitu fulani, na hivyo mtu anakuwa anajiandaa.
Labda kwa kuwasaidia watu watambue kwamba pesa, kwa sababu hapa tunazungumzia matumizi ya pesa na mahitaji ya pesa.
Ndio.
Pesa ina kazi kubwa tatu.
Ndio.
Kazi ya kwanza ni kusaidia kutatua matatizo yale ya kila siku, yaani kwamba matatizo ya kila siku ni kama njaa, kodi, umeme, bili za maji na vitu kama hivyo, yale ambayo ili uishi lazima uweze kuyapata.
Ndio.
Sasa hii ni eneo ambalo watu wengi wanalizingatia. Lakini eneo la pili ambalo mtu anatakiwa lifikirie kuhusu pesa ni kuhusu kitu kinaitwa emergency.
Ndio.
Vitu ambavyo vinatokea bila maandalizi. Na hivi vitu huwa tunaweza kuvitatua, kwa mfano ajali, matatizo ya kufiwa, matatizo kama vile kuumwa ghafla, matatizo kama hayo. Wengine wanachukulia kwa mfano ujauzito kwamba ni dharura, lakini sio dharura kwa sababu inakuwa tayari unafahamu.
Yeah.
Na hiyo inatakiwa ikae kwenye mpango, kwa sababu eneo lingine la tatu ambalo linatakiwa kila mtu alifikirie kuhusu pesa ni kujiandaa na kesho, kwamba Kesho hakuna aijuaye, lakini kesho ina mambo mengi.
Yeah. Ndio.
Lakini katika kujiandaa na kesho, unajiandaa kwa kuandaa mfuko wa dharura, lakini kwa kufanya uwekezaji kwa ajili ya siku za usoni.
Ndio.
Kwa kukosekana kwa vipaumbele katika mgawanyo wa fedha na mpangilio wa kifedha ndio unapelekea changamoto kwamba Januari ikifika unajikuta vitu vyote viko hapo na hakuna chochote ulichokitatua huko nyuma. Maanake itakiwa yani changamoto za Januari tuzitatue ndani ya mwezi wa 12 au mwezi wa 11. Ndio maana nikasema kwenye eneo la maandalizi watu wengi wana changamoto. Tungekuwa tuna tabia ya kuitengeneza kesho kabla tujaifikia, tungekuwa tuna nafasi nzuri ya kuifurahia bila kuwa na wasiwasi. Kuna mtaalamu mmoja aliwahi kusema kwamba ukijiandaa kwa ajili ya nyakati ngumu utakuwa na nyakati bora siku zote, kwamba akatumia neno la Kiingereza kwamba when you are prepared for the bad time you will always have a good time.
Yeah.
Kwa tungekuwa tuna tabia ya kujiandaa kwa ajili ya kukabiliana na Januari, tungekuwa siku zote tunaona ni sherehe tu, kwa sababu siku zote ni sisi tunaamua tuishije.
Kabisa.
Kama maisha tumeamua yatutese, tutateseka. Tukiamua maisha tuyamudu yawe chini ya uwezo wetu kwa kupangilia kila jambo likae kwenye mpangilio wake, basi tutakuwa tuko vizuri na hatutakuwa na hofu. Wengine wanakuwa na hofu ya maisha, ikifika kipindi fulani anakuwa nawaza itakuwaje. Ndo hapo wengine wanaingia kwenye matatizo ya mikopo ya kausha damu na presha ya kupanda na kushuka kutokana na hali ya maisha kuwa ni kama inamtisha.
Ndio.
Lakini maisha hayatishi.
Mm.
Kabisa, maisha hayana utisho, kwa sababu kuna watu tunaishi nao mazingira yale yale. Tuko kwenye uchumi wa Tanzania ule ule ambao unakadiriwa kwa mwaka huu utakuwa na ongezeko la 6% tofauti na mwaka jana ambako kulikuwa na ongezeko la 5.6%, kiasi kwamba uchumi huo huo ambao utakuwa na ongezeko, kuna watu bado watabaki na hali ile ile, na bado kutakuwa na watu ambao wataendelea kuteseka, lakini kuna watu bado wataongezeka, watakuwa na uchumi mzuri. Kwa maana hiyo, namna ambavyo tumejiandaa kubadilisha maisha yetu au kuboresha maisha yetu itaamua ni kwa kiwango gani sisi tunanufaika na maisha au tutateseka na maisha.
Mm. Sawa sawa kabisa. Tumkaribishe pia mtazamaji wetu kwamba anaweza akawasiliana nasi. Namba yetu ya simu ni 0763809770, 0763809770. Unaweza ukatupigia ukatuambia ni jinsi gani ambavyo unakabiliana na ugumu wa maisha katika mwezi huu wa Januari. Namba yetu hiyo hapo, unaweza ukatupigia simu, lakini unaweza pia ukatutumia ujumbe kwa njia ya WhatsApp kwa namba hiyo hiyo ambayo iko hapo kwenye runinga yako. Nataka tupate uzoefu, tushirikishane uzoefu ambao pengine unaweza ukawasaidia wengine kujua jinsi gani ya kukabiliana na changamoto za kiuchumi ambazo huwa mara nyingi zinaonekana mwezi wa kwanza ama mwezi Januari. Tuendelee katika vitabu vyako umeandika kuhusiana na mikopo na madeni, nguvu ya pesa na mwongozo wa nidhamu ya fedha.
Ndio.
Tukianza na hichi cha mikopo na madeni, nataka tujue namna gani ambavyo umeaddress ama umezungumzia miezi ambayo ina majukumu mengi kama mwezi wa kwanza, kwa sababu tunafahamu kwamba ni mwezi, unaweza kunipatia hicho kimoja cha ambacho tunakizungumzia kitabu chake hiki hapa ambacho ameandika kuhusu mikopo na madeni, mbinu za kutoka kwenye utumwa wa madeni na namna ya kutumia mikopo kutengeneza utajiri.
Okay. Ndio.
Ni wazi kwamba mtu anayekopa Januari anakopa kwa sababu kwa ajili ya kukamilisha mambo ya ambayo sio ya uzalishaji.
Now. Exactly.
Maana yake ni kwamba hicho sio kitu cha kibiashara.
Naam, naam, naam.
Inawezekana vipi ukaishi Januari yote bila kukopa? Inawezekana?
Inawezekana kama ulijiandaa.
Mm.
Kama hukujiandaa ni changamoto, na hapo ndo tutazungumzia kuhusu kulazimika kubana matumizi kwanza, ili usitoe pesa kwenye matumizi ambayo sio ya lazima.
Ndio. Mhm.
Badala yake upangilie vipaumbele katika kuhakikisha kwamba ile iliyokuwepo unaipeleka kwenye maeneo ambayo ni nyeti, most important, yale ya muhimu zaidi, kwa mfano kama kodi, kwa mfano ada na zile bili za muhimu ambazo ili maisha yaende lazima uweze kuwa umezilipia.
Ndio.
Lakini pia kwa upande wa kukopa, kukopa sio jambo baya, tukubaliane, lakini kuna mikopo ya aina mbili. Kuna mikopo yenye riba na isiyo na riba. Lakini pia kuna namna ya kutumia pesa za watu wengine kupitia ule undugu Ile humanity tunasema undugu kabisa.
Yeah.
Unaazima kwa mtu rafiki, jamaa, halafu hakudai, hawezi kukudai ile ongezeko au riba, lakini pia anaweza akakupa ile kibinadamu.
Ndio.
Wakati mwingine tunasema sio wote kwamba tumekamilika, binadamu tumeumbwa na madhaifu yetu, na madhaifu mojawapo ni pamoja na kukutana na mazingira ambayo unakuta pap, hali imekuzidia, huwezi, unatokaje? Ndio unatafuta msaada wa kusaidia. Na Januari unaweza ukamaliza bila kukopa kama umejiandaa, lakini pia kama umeweza kutatua changamoto za Januari ukiwa bado uko mwezi wa 12.
Ndio.
Lakini pia hii unafanyaje? Kwa mfano ada, kila mzazi anakuwa amepewa zile kodi, tunasema zile kodi, zile nani za kulipia ada za shule. Mzazi anapokuwa kwa mfano amepokea mshahara wa mwezi wa 12 au wa mwezi wa 11, anaweza kaamua akaklia kodi, akaklia ada, akaklia kila kitu kabla hajaingia kwenye sikukuu hizi. Kipindi moja wapo ya kipindi, sababu inayopelekea watu wengi kuwa na Januari ngumu ni matumizi mabaya ya fedha msimu wa sikukuu.
Naam, Festo, tutarejea hapa.
Yes.
Pengine tupokee simu. Karibu, tuambie uko wapi na unaitwa nani?
Naitwa Abdul kutoka Mwanza.
Hafidh, bila shaka. Karibu sana. Kutoka wapi?
Unaongea na Abdul kutoka Mwanza, mtaa wa Dampo.
Mwanza. Karibu sana. Habari za Januari?
Namshukuru Mungu, Mungu mkubwa, tumeingia Januari salama, wa afya, tumeona mapambano. Ni kama kawaida, kwa sababu ni tarehe tu ndio zimebadilika, lakini mpambanaji unaendelea kama kawaida.
Yes.
Aha.
Kwa mimi kwa naona kwamba kuhusu Januari kuwa ngumu kwa baadhi ya watu ni the way mtu atakavyojiwekea bajeti yake. Kwa mfano kama unafahamu kabisa Januari inakuja na upo labda katika tarehe 25, unajua kuna sikukuu, ni vizuri kuweka bajeti, unataka kabisa hii itatumika tarehe 25 na tarehe 1, lakini hii Januari inakuja kwa sababu lazima watoto warudi shuleni. Kwa hiyo sasa tunapofeli ni pale kwamba tunatumia pesa tukijua labda inaweza ikatokea emergency ukapata hela sehemu nyingine, lakini hiyo haitakiwi. Inatakana uweke balance ukijua Januari inakuja, mahitaji yataendelea ya shule, na bado kuna ndugu zingine wataendelea kula kunywa. Kwa hiyo ni pia tunatengeneza bajeti ambayo baadaye haitakuumiza kichwa mpaka kuja katika madeni, unaanza kuombaomba tena ama ile mikopo ya kibili. Kwa hiyo inatakana muda mwingine tuweke balance kabla haijafikia mpaka kwanza kulingana. Kwa hiyo hii inasaidia sana, kwa sababu unapofanya kitu lazima uwe na malengo kwamba sikukuu inakuja, kama ulikuwa unaweza kununua nguo mbili, balance nunua pamoja, kwa sababu ile ni siku kama siku ya kawaida, kumbe tumechukuliaje kwa ukubwa. Ndio baadaye tuna madaftari, uniformu, hela yenyewe haitoshi. Kwa hiyo unajikuta mtu anaingia kwenye madeni, naanza kutoka, naanza kufikiria masuala ya kesho. Kumbe ni kitu sana, tunaweka bajeti yako, baadaye unamaliza, mambo yanaenda sawa. Kwa hiyo ni pia hiyo kujirekebisha kama alivyosema kwa mtaalamu hapo, amesema kuhusu ujauzito na mama anapokuwa mjamzito, pia kabisa kuna siku ya kujifungua. Kwa hiyo lazima aweke akiba kidogo kidogo, siku ikifika anakuwa kupata changamoto, maana na Januari kwa inabidi tujiwekee balance, tukijua tutakula starehe ndio tarehe 25 tarehe 1, lakini kuna Januari.
Naam. Asante sana. Shukran sana. Sasa mambo yanaonekana mazuri kwako, sio? Haya, wasalimu sana hapo, maana kwa mipango hiyo inawezekana kwa kiasi kikubwa amejipanga vizuri. Tunakukumbusha unaweza kutupigia, namba yetu ni 0763 809 770.
Kabisa.
Tupigie kupitia WhatsApp video call, tuambie kuhusiana na hili ambalo tunajadili. Tuko hapa na Festo Amos ambaye ni mshauri mwelekezi wa masuala ya elimu ya fedha pamoja na maisha, na uligusia hapo kutumia fedha kwanza ambazo unapata ule mwezi wa 12 kulipia huku mbele.
Yes. Yes, yes.
Sasa kuna wale ambao labda wanaona bado mbali sana, haifiki, ama tutajua itakapofika.
Kuna mtu nilimuuliza swali miaka 5 iliyopita, sasa hivi tuko 2025. Miaka 5 iliyopita 2020, tukikuuliza kutokea leo 2025 kurudi 2020 na kutokea leo kwenda 2030, unaona ni wapi mbali, wapi karibu? Wengi atakwambia kurudi 2020 ni karibu, lakini kwenda 2030 ni mbali. Kwa maana kwamba walio wengi huwa tunachukulia mambo ya kesho kama vile ni mambo ambayo yako mbali sana. Bahati mbaya sana unashangaa Muda unavyozidi kwenda, kwa mfano huu mwaka tokea tumeanza Januari mpaka Disemba mpaka sasa hivi tuko Januari nyingine, unaweza ukaona kama vile mwaka umekuwa mfupi kwa kuwa umefanyaje, umeshaishi.
Ndio.
Lakini mtu akianza kufikiria kuanzia leo Januari kwenda mpaka Disemba, anaona kama vile ni mbali. Shida iko kwenye mitazamo. Ndio maana wazungu huwa wanatuona kama vile Waafrika ni kama kuna namna wanasema tuna mistreat maisha. Yaani hatuyatendei haki maisha kwa kuyachukulia kama vile ni kitu ambacho sio serious sana. Yaani sio serious sana. Halafu issue ya muda. Wengi tunaanza kufikiria kuhusu muda baada ya kwamba tumeshaupoteza. Hatufikirii kabla hatujaufikia. Badala yake tunatakiwa tubadilike. Ndo hapo tunarudi kwenye mipango. Watu wengi hatuna kawaida ya kuweka malengo. Tungekuwa tunapanga malengo kwa rahisi tunayatimiza kwa wakati, lakini pia nimekuja kugundua mtu aliyepangilia malengo huwa muda hautoshi, lakini mtu ambaye hajapanga malengo huwa anaona muda ni mwingi sana.
Ndio.
Kwa shida ni kwamba hatuweki malengo yanayotusumbua, malengo ambayo yanatufanya tuone kama vile muda hautoshi, malengo yanayotufanya tuone kama vile pesa hazitoshi, vipaumbele vinavyotufanya tuwe na ile hamu ya kutamani vitimie.
Ndio.
Pesa zetu hatuzifanyii matumizi kwa mpangilio na kwa budget. Hiyo ndiyo changamoto kubwa inayotusumbua nadhani.
Sasa pamoja na mikopo na madeni, umeandika kuhusiana na nguvu ya pesa.
Nguvu ya pesa.
Sasa umeandika tafuta pesa uheshimike.
Uheshimike.
Kwa nini? Kwamba usipotafuta utaheshimika.
Actually, moja ya vitu ambavyo duniani vinaleta heshima ni pesa. Kabisa. Kwa hiyo tunatiana moyo na kuhamasishana kwamba watu wengi watakudharau kama hauna pesa, lakini ukishaanza kuzikamata obviously heshima itakuja automatic.
Ndio.
Kwa maana hiyo hapa imeandikwa nguvu ya pesa, kwa maana tunachukulia kwa mfano mgonjwa kama anakula chakula alafu kinatoka katika namna moja ama nyingine, mara nyingi anakuwa dhaifu, hawi na nguvu. Sasa hii inaelezea kwamba mtu yeyote ambaye anapata pesa alafu anaitawanya, inatoka huku inatoka huku inatoka huku, anakuwa dhaifu kiuchumi.
Ndio.
Ili uweze kujenga misuli ya kiuchumi lazima uwe na nidhamu katika kuhakikisha kwamba kinabakia kingi kuliko kile kinachotoka. Maana yake kile kinachoingia, pesa inayoingia iwe nyingi, alafu ile inayotoka iwe kidogo, ili ndani yako ubaki una nguvu ya kuweza kufanya maendeleo, kupiga hatua kiuchumi.
Na tupokee simu yako mtazamaji. Halo, habari za muda huu, unaitwa nani na uko wapi?
Naitwa Bwana Hasani, niko Longido.
Karibu sana Bwana Hasani kutoka Longido, Arusha, Tanzania.
Asante. Jambo la kwanza ni kuwa na lengo au malengo.
Sure.
Kisha ukishakuwa na malengo unatengeneza mipango.
Kabisa.
Baada ya mipango unatengeneza bajeti.
Kabisa.
Bajeti yako itaonyesha mapato na matumizi,
Kabisa.
kwani kwa namna gani utapata zile fedha kwa mwaka mzima. Kumbuka kila mwezi tuna matumizi, na mwezi wa 12 tunasema matumizi ni makubwa kwa sababu ya kutokuwa na bajeti ya mwezi wa 12,
Sure. Sure.
na kutokana na kipato chako unachokipata, unajua Januari nikiingia labda nina hizo kodi, alafu utakuta nina ada za watoto. Kwa hiyo unazipangia zile, ikiingia Januari hayo matumizi yote yanatakiwa yafanyike mwezi wa 12. Kwa hiyo Januari ni mwezi wa kupumzika.
Asante.
Maana yake tayari ushaweka bajeti yako katika kodi, ushamaliza ada za watoto ushapangilia
Ndio.
na matumizi yako mengine. Januari ikiingia, wewe umepumzika, kazi yako ni kulipa tu. Sasa ukikosa hivyo vitu katika kutengeneza malengo yako na bajeti zako, ndio maana mwisho wa siku unajikuta hali unaona ni ngumu. Mwezi wa Januari unasema ni mwezi wa njaa. Sasa sisi tunaamini mwezi wa njaa sio mwezi wa Januari kwa sababu ya malengo na mipango yako.
Wow.
Asante sana.
Na wewe umezungumzia sana swala la malengo na mipango. Hebu tushirikishe kidogo namna ambavyo wewe umefanikiwa kuimudu Januari.
Januari nimeimudu kwa sababu nina mwaka mzima wa kujipanga. Yaani kuanzia Januari ya mwaka jana 2024 najua kwamba nina Januari nyingine ijayo.
Ndio.
Ndio.
Kwa hivyo kama ni kudunduliza, katika kudunduliza naweka kidogo kidogo.
Safi.
Hata kama ninasema nitakopa, nikikopa najua nitarudisha, lakini nalenga ile Januari isije kanitia aibu. Tayari ndivyo ninavyopanga mambo yangu na malengo yangu hivyo.
Lakini wakati mwingine pia unaweza ukawa umejipanga, lakini kuna watu wale wanaokuzunguka wao wanakuwa hawajajipanga na wenyewe wana changamoto zao.
Wa karibu.
Kwa hiyo kipindi hiki ndo wanakupigia simu, wanakuambia wakopeshe, wasaidie kwenye changamoto zao.
Wanahitaji msaada wako, unafanyaje?
Ya watu huwa wapo ambao wanaomba, na katika kuishi na watu, unajua sisi tunaishi katika familia za Kiafrika, tunasema ni extended families zenye watu wengi, mahitaji yao ni mengi, una ndugu na jamaa wanakuomba. Unachotakiwa kukifanya baada ya kuweka mipango yako ile, usije ukafanya kitu ambacho kinakuzidi uwezo.
Sure.
Yaani mimi ni kwa mfano napata shilingi 500,000, alafu anakuja mtu anaomba shilingi 1,000,000, sina uwezo wa 1,000,000. Maana yake kama nitamsaidia isizidi pale kwenye ile hela ambayo nimeweka kwa ajili ya kusaidia watu.
Sure.
Ikizidi baada ya hapo, maana yake najiingiza kwenye matatizo. Kwa maana kwamba hela yako nyingi utaipeleka kusaidia ndugu na jamaa na marafiki badala ya kufikia yale malengo yako uliyoyaweka. Ndipo tunapofanya mambo hivyo.
Haya.
Shukran sana kutoka Longido, asante sana.
Shukran sana Wasalim Longido bwana.
Karibuni sana.
Shukran.
Kwa hata ile bajeti ya kusaidia inapaswa iwepo na isizidi, maana utapokea lawama pia, sio?
Point. Yeah, ni na hapo kwenye kusaidia kwa mwaka huu 2025 tuwasaidie watu kwa kufikiria jambo hili kwamba hatusaidii watu kulingana na ukubwa wa matatizo yao, tunasaidia watu kulingana na bajeti yetu, na kila wakati tunatakiwa tuwe tumeweka target ya nini ambacho tunalenga kufanya kwa ajili ya kitu kinaitwa charity.
Aha. Aha. Ndio.
Na hatutaki kusaidia watu kama ajali, na hatutaki kusaidia watu kama bahati nasibu imetokea papa.
Ndio.
Yeah. Shida za watu zinabakia ziwe kwa watu. Na mmoja waandishi wa vitabu nguli anaitwa George Clason, kitabu moja kinaitwa The Richest Man in Babylon, tajiri mkubwa wa Babeli. Anasema hivi, hakikisha unaposaidia watu matatizo yao yasiwe kichwani kwako.
Sasa sio kwamba unakuwa mchoyo.
Tunazungumzia unamsaidia mtu lakini wewe ubakie safe. Ndio maana hata maandiko yanasema unampenda jirani yako kama nafsi yako. Unaanza
Lakini sasa unakuta ndugu yangu ni mama yako au unakuta labda ni
exactly.
Na inawezekana fedha ambayo unayo umeipangia kitu
mtu wako wa karibu sana.
Ni sahihi, lakini kuna watu wengi tunapenda kuigiza maisha kuliko uhalisia.
kingine, lakini ana uhitaji.
Na uhalisia wa maisha unasema hivi, huwezi kumsaidia kila mtu, lakini pia huwezi kumaliza matatizo ya wote.
Ndio.
Lakini pia huwezi kuwa jawabu la mambo yote kwa kila mtu.
Ndio.
Kuna wakati wa kushindwa, kwa sababu hata ya kwako mwenyewe hujayamaliza yote. Kwa maana hiyo lazima uwe jasiri wa kusema wakati mwingine hapana, au subiri, au amekuomba labda 100,000, uwezo wako haufiki 100,000, unampatia 20,000, 30 au 50 au nusu yake. Unakuwa umetenda wema kuonesha nia ilikuwa njema, lakini uwezo umekukataa.
Naam.
Haya, habari, karibu, tuambie uko wapi na unaitwa nani?
Naitwa Sita Kilala, niko Temeke, Dar es Salaam.
Karibu sana kutoka Temeke.
Asante, nimesikiliza kipindi japo nimekuta kinaendelea, lakini jambo kubwa ni kwamba matumizi, watu wengi tunajisahau sana, tunamaliza mwezi wa 12, kwa hiyo tunakuja kuadhibika Januari. Kwa maana hiyo sasa hakuna mabadiliko ya kifedha, kwa maana ya kwamba unapokuwa unaharibu au unatumia bajeti zaidi mwezi wa 12, ina maana Januari lazima ufanyeje? Upate tabu. Kwa hiyo basi, ukitaka kufanikisha mwaka uende vizuri, ni lazima uheshimu Januari, ili usije ukaingia kwenye mikopo ambayo itakufanya uanze kulipa mwanzo tu wa mwaka, unaingia unaanza na malipo ya madeni. Kwa hiyo mimi nashauri kwamba tupunguze starehe miezi ya nyuma kabla ya Januari, kwa maana ya kwamba mwezi wa 12 tupunguze matumizi budget.
Sure.
Tunamaliza sana pesa haba mwezi wa 12 kununua nguo, sijui kufanya nini, kusafiri nyumbani pasipo na sababu za msingi. Tunasahau kwamba kuna ada za watoto, kuna kodi za nyumba zinaanza Januari, Kuna majukumu mengi Januari, kwa sababu ni ratiba inatuelekeza kalenda ya mwaka na serikali zinaanza Januari, hususan shule pamoja na mambo mengine.
Sasa mtu ameweka, amefanya kazi, anataka mwezi wa 12 angalau asikie ahueni, huyo ajipongeze, familia ifurahi, alafu unamwambia tena ajibane mwezi wa 12. Kweli?
Unafikiria kwamba wanapokuwa wanafanya bajeti za mwezi wa 12 wamekuwa wamefanya na wamewekeza kwa ajili ya mwezi wa 12, na Januari unakuwa umefanya nini?
Januari itajua ikifika.
Na hapo ndo tatizo.
Yaani unatumia milioni 2 kwa matumizi ya kawaida, alafu unakuja unakosa 300,000 kwa ajili ya school bus. Hivi kweli inakuja hiyo?
Haiji kaka,
Eh?
haiji.
Yaani umechukua familia umeipeleka Mwanza kwenda na kurudi, alafu umetumia gharama, alafu umechukua gari yako umechukua familia mpaka Mwanza, umetumia gharama kwenda na kurudi, mafuta na nyumbani kule umehusika, umetumia zaidi ya milioni 2 kwenda kuwaona nyumbani, alafu wakati huo huo unasahau kwamba kuna ada za shule nini, kila kitu Januari. Unarudi tu mwenye nyumba anakudai, unarudi tu shule hii hapa. Ila kwa kweli
Haya, tunashukuru sana. Asante sana kwa mchango wako.
haya, asante sana.
Haya, amemaliza Bwana Ismaila kwa kweli.
Hatari.
Umetuandikia pia Samuel Mwanga wa Maswa Simiyu anasema ili uweze kutekeleza majukumu yako ya mwezi Januari ambao unakuwa na mambo mengi, ni vizuri kujiandaa na kuweka mipango yako vizuri ya mwezi Disemba. Lakini Kasimbilo kutoka Kigamboni anasema kiukweli, wakati mwingine madeni haya yanatufanya tunakosa amani kiukweli.
Kweli.
Wakati mwingine madeni hayana umuhimu wowote, na shauri watu tuwe makini katika mikopo hii. Na Eliakim Elias yupo Itilima Simiyu anasema hongera sana kaka Festo Amos ali maarufu kama Motivator kwa mchango wako almaarufu, bila shaka mchango wako mkubwa wa kubadilisha fikra za Watanzania juu ya matumizi sahihi ya fedha. Hakika maandalizi ya mapema ni chachu ya kukabiliana na changamoto za mbeleni zinazohitaji fedha. Namba yetu ni 0763809770. Unaweza kutupigia kupitia WhatsApp video call utuambie maoni yako kuhusiana na hili.
Kabisa. Haya, tuendelee. Kuna ile sasa ulikuwa umeandika kuhusiana na nidhamu. Nafikiri hata tutoka kuchangia hapo kinagusa pia kwenye nidhamu, kwamba
Yes.
Nidhamu ya fedha.
utumie kiasi gani na kwa wakati gani, na akatoa mfano ule umepeleka familia Mwanza, umetumia zaidi ya milioni 2, alafu ukirudi hapa unaanza tena kuhangaika kutafuta fedha za kumpeleka mtoto shule.
Ndio, ndio. Ndio. Ehe. Okay. Hapa kuna vitu ya muhimu nataka tuzungumzie kitu cha kinachohusiana na mtazamo wa kifikra kuhusiana na sikukuu, kwa sababu changamoto inaanziaga kwenye mitazamo yetu.
Yeah.
Mitazamo kuhusu sikukuu inayopelekea matatizo ni moja, kusema kwamba sikukuu lazima ule kujiachia, yani ile unafanya kama vile hautaishi tena, hautakula tena, yani kama vile unafanya alafu kimaliza unakufa.
Si ndio wakati wa kufurahi sasa?
Ni sawa. Lakini hiyo ni changamoto kwamba lazima ufanye zaidi ya vile ambavyo ulikuwa unafanya, kitu ambacho ni kizuri, lakini kizuri chochote kinachokuumiza, matokeo ya mwisho ndio yanayotuambia kilikuwa kizuri au sio kizuri.
Yes.
Kwa chochote ambacho nakifanya, hata kama ni kwa hamasa na kwa mwemko mkubwa, halafu mwisho wa siku kinakuletea majuto, tunasema kwamba ni fikra ni njema, ukifikiri kabla ya kutenda unafanya vizuri, lakini ukisahau kufikiria na kupanga vizuri, maana umepanga kushindwa makusudi.
Ndio.
Kwa hiyo mitazamo ya namna hiyo itatufelisha. Jambo la pili katika nyakati za sikukuu ni ile kuiga kwamba fulani kwa vile amefanya hivi na mimi nifanye hivi.
Yeah. Ndio.
Tusiwe tunaiga maisha ya wengine.
Tusiwe tunaiga maisha mengine. Festo, tutarejea hapo. Habari za Mtwara, karibu, tuambie unaitwa nani na Mtwara sehemu gani upo?
Anaitwa Mikidadi Chegendoki.
Karibu sana Mikidadi.
Asante. Kwanza napenda kuwashukuru kwa mada nzuri ya leo.
na naona kweli ni muda mwafaka wa hii mada kuwa hapo mezani. Lakini kikubwa kwenye mchango wangu wa leo ningependa kuchangia kitu kimoja katika masuala ya kupanga na mambo ya budget. Watu wengi mwezi wa 12 huwa
Naona mtandao kutoka hapo Mtwara kwa Mikidadi umekata kidogo, lakini unaweza ukajaribu tena kutupigia, namba ndio hiyo hiyo 0763809770. Tungependa kusikia Mikidadi nini ambacho mchango wako unaeleza. Na Festo, tuendelee hapo, ulisema tusiwe tunaiga.
Yes. Si vema kuiga maisha ya wengine, lakini nikawa nazungumzia kitu kingine, kuna kutaka kuwaridhisha wengine kiwango unachotamani waridhike. Binadamu ana tabia ya kuishi kwa hisia.
Mm.
Binadamu ana tabia ya kuwa na tamaa, na bahati mbaya tamaa ya mwanadamu ikiwa kiwango fulani, ili aweze kusikia kuridhika, anatakiwa afanyiwe zaidi alivyofanyiwa hapo nyuma.
Ndio. Ndio.
Ehe. Kwa hiyo kuna watu wanasema hivi, ili nimridhishe, ulikuwa unatumia nyumbani labda 20,000, 30,000, alafu wakati wa sikukuu hiyo 20, 30 unakuta nyumbani kule, ukiacha familia ulionayo huku mjini, nyumbani wako watu wawili au watatu tu, unajikoki unatuma labda 100,000.
Ndio.
Alafu ile 100,000 ukiangalia kipato chako inakuwa imekata sehemu kubwa.
Kubwa.
Unakuja huku napo nataka uwaridhishe watoto wote, umfanyie kila mtoto kila anachokihitaji, kitu ambacho hatutaki kuwafanyia watoto vyote wanaovihitaji ikiwa vinatuumiza.
Sio kwamba ndio inaonyesha upendo wa ziada.
Upendo mzuri ni kumfanyia mtu kitu ambacho ni sahihi, sio kitu ambacho ni kizuri.
Mm.
Kuna tofauti ya vitu vizuri na vitu sahihi. Vitu sahihi ni vitu ambavyo tunatakiwa kuvifanya kutokana na wakati, mazingira, uwezo pamoja na malengo.
Ndio. Aha.
Usipojipangilia katika mikakati, malengo na vipaumbele, utakuwa unafanya kila kitu kwa mhemko na kwa shauku.
Mm.
Na bahati mbaya, mihemko ina tabia ya kutupoteza.
Naam.
Naam.
Habari za Arusha, karibu sana. Tuambie Arusha uko sehemu gani na unaitwa nani?
Mimi naitwa Timothy Samuel, natokea Arusha, wilaya ya Arumeru, Ngarenanyuki.
Naam, karibu sana.
Asante. Kwanza kabisa napenda kumpongeza Mwalimu Festo Amos. Mimi nimekuwa mdau wake mkubwa na namfuatilia sana kwa semina na mafundisho mbalimbali ambayo anatumia hasa kuhusiana na mambo ya fedha.
Asante sana.
Lakini ishu yangu kubwa
Mwalimu pokea.
Asante sana.
mimi,
Asante
Amepokea,
Anakwambia asante.
sana.
ngoja ajibu kabisa. Naam.
concern yangu mimi kubwa ambayo nilikuwa napenda kuitoa kuhusiana na mafunzo haya ni kweli kwamba tunaelimika na tunapata mafunzo ambayo ni mazuri, lakini anakuja ule wakati ambao tayari mtu ameshaingia kwenye wakati wa madeni,
Yes, yes. Yes.
Mm.
unaona. Kwa hiyo mafunzo haya natamani yangekuwa labda miezi miwili kabla ya sasa hivi, ili watu waingize kwenye application yale ambayo wanajifunza,
Yes. Yes.
Mm.
Yes.
kwa sababu mpaka sasa hivi tunavyoongea, mi naamini kuna baadhi ya wadau na wazazi wengine ambao tayari wameshaingia kwenye madeni mabaya kama Mwalimu Festo alivyosema.
Wameshaharibu. Yes.
Ndio.
Kwa hiyo nafikiri wakati mwingine UTV tunaomba mafunzo haya yaje miezi miwili kabla ya tukio lenyewe kutokea.
Sure, sure, sure.
Sawa sawa ndugu yangu.
Ya, kuna watu ambao tayari wameshaingia kwenye madeni mabaya, kuna watu ambao wameshatumia pesa kwenye matumizi ambayo hayakuwa ya msingi, kuna watu wameenda vacation, kuna watu ambao wamespendi pesa nyingi kwenye maeneo ambayo sio ya msingi, lakini sasa hivi utashangaa wanakopa sana na wanaingia kwenye madeni ambayo ni mabaya kama Mwalimu Festo alivyosema.
Naam, asante sana
Sawa kabisa.
Yeah.
tunashukuru sana na sisi tumekuwa tukitoa elimu hii endelevu kwa miezi yote na tutaendelea pia kufanya hivyo.
Sawa.
Tunashukuru pia kwa maoni hayo. Asante sana.
Asante sana UTV, tuko pamoja na tunafurahia sana vipindi vyenu.
Wasalimie Ngarenanyuki huko.
Naam, shukran sana.
Asante.
Naam, haya, mambo ya kutoa elimu pia kabla.
Yes.
Sasa unajua wakati mwingine unapoongea kabla mambo hayajatokea pia mtu anakuwa hana ile Anaona kama hayamhusu kwa sababu
Yeah.
Yeah.
bado hajamkuta. Na tunaendelea
Lakini ametoa wazo zuri.
Sure.
kuwahimiza na kuwakumbusha pia.
Ametoa wazo zuri kukumbushana mapema, lakini hata hii pia ni mapema zaidi kwa sababu inakusaidia kwa ajili ya Januari inayokuja. Kwa sababu tuliona mchango, kuna mmoja kati ya wachangiaji alisema kwamba yeye ameanza kujipanga kuanzia Januari mwaka
Anaanza Januari
Januari. Yeah.
2024, amejipanga kwa ajili ya Januari
Yeah.
25.
2025.
Ni kweli nilikuwa nafikiria kitu alichokuwa nakisema.
Ndio.
Mwisho mimi nimekuwa naendesha hizi program mtandaoni pia, lakini pia nimekuwa na semina tofauti. Nimependa watu wa Arusha wamekuwa na mwamko kidogo.
Yes.
Hivi karibuni kabla ya mwaka kukatika, nimeenda Arusha kutoa semina mara tatu.
Aha.
Ehe, lakini pia mtandaoni nimetoa semina mbili za mwisho wa mwaka.
Ndio.
Moja ilikuwa ni semina ya kujiandaa na sikukuu, niliita sikukuu class.
Ndio.
Namna ya kujipanga na sikukuu ili wakati wengine wanatumia zaidi, wewe upige hela zaidi, kwa sababu kama kuna matumizi makubwa wakati wa sikukuu, maana yake kuna idadi ndogo ya watu ambao wanapiga hela zaidi msimu wa sikukuu, alafu kuna idadi kubwa ya watu ambao wanatumia hela nyingi wakati wa sikukuu. Maandalizi ya kila mmoja ndio yanao determine matokeo.
Ndio.
Kwa hiyo watu wengi kipindi cha sikukuu wanajiandaa kutumia zaidi, ila wachache wanajiandaa kutengeneza pesa nyingi kupitia ile pesa ambayo watu wanaenda kujitoa vacation, kufanya ile vitu wanavyofurahia na kufurahia sikukuu kwa ujumla. Kuna wengine wanapiga hela. Sasa pale tulitengeneza mpango na namna ambayo unaweza kujiandaa na sikukuu, alafu sikukuu ikapita isikuathiri kabisa. Lakini pia nilikuwa na darasa inaitwa Funga Mwaka Class. Hili ni darasa la kujiandaa, kupanga malengo na kufanya tathmini overall ya mwaka mzima ili kuweza kuona namna gani unauanza mwaka. Na nilikuwa nawaza vitu viwili hapa. Nikawaza huyu mtu anayezungumzia maandalizi ya kabla ya Januari, lakini nikawaza hali iliyopo Januari. Nikawa nafikiria hivi, ili tuweze kuwasaidia watu kwa ajili ya mwakani, tufanye vitu vifuatavyo.
Ndio.
Moja, tupange malengo kama alivyosema huyu mdau wetu.
Ndio.
Namba mbili, tuweze kuweka mikakati ya kutimiza malengo. Lakini jambo la tatu kwenye malengo, tusiwe na malengo mengi sana, yani tusiwe na vitu vingi. Panga malengo machache ambalo hata kama ni mawili au matatu kiuchumi, ambalo ukilifanya moja tu linaweza likabadilisha maisha yako jumla. Lakini pia katika kupanga malengo na kutimiza malengo, tuwe na vitu vinaitwa visaidizi vya kutimiza malengo. Tuwe na makocha wa kutusimamia, mamenta wa kutusimamia, watu wa kutushauri na watu ambao watatusaidia. Tusiwe ni watu ambao tunaenda tu bila washauri. Watu bora wanaishi kwa kusimamiwa na watu bora zaidi yao. Na hii ndio kanuni ambayo wazungu wameshatupiga hatua, wametupita zaidi, lakini Waafrika nao kwa asilimia zake tunaendelea kujifunza kuwa na makocha, washauri, mamenta na watu wa kutushika mkono. Lakini jambo la mwisho katika utimizaji wa malengo, tuwe ni watu ambao tuna nidhamu. Na katika kutengeneza nidhamu lazima ujiwekee vitu vinaitwa sheria. Kwamba sheria, kwa mfano, kama umeweka lengo la kuweka akiba, unaweka akiba kwa utaratibu gani? Labda unasema mimi nitaweka akiba labda 20% tu mwaka mzima, 20% nitakuwa naweka akiba. Au ufanye uwekezaji. Sasa huko kwenye kufanya uwekezaji unajiwekea kanuni labda 20% nitakuwa nawekeza. Lakini nilikuwa nawaza kitu cha mwisho, tuko kwenye hali gani kwa sasa? Moja, tubadilishe mtazamo.
Aha.
Mbili, tuweze kupanga vipaumbele, tusipeleke pesa kila sehemu Januari hii. Jambo la tatu, tukikopa tujaribu kutafuta sehemu ambayo tutakopa kwa riba nafuu au bila riba. Jambo la nne, tuwe ni watu ambao sasa tutapunguza matumizi.
Sawa kabisa.
Yes.
Haya, tupokee simu yako. Halo, habari za muda huu, uko wapi na unaitwa nani?
Salama, mimi natokea
Tafadhali rudia tena, hatujakupata vizuri.
Kigamboni, naitwa Aldini Mohamed.
Karibu sana kutoka Kigamboni ndugu yangu.
Asante sana. Mimi sitatofautiana sana na yule bwana wa Temeke
Ndio.
kwamba hii Januari watu wengi wanafanya mambo kwa miteremko.
Sure.
Unapofanya jambo kama mitatu, uelewe kabisa kwamba kuna hali umejiandaa kwa ajili ya hii. Sasa kufikia Januari kila wakati Januari, lakini tunajua kabisa kwamba ni wiki sio kwamba
Ndugu yangu kutoka Kigamboni, tuwie radhi kidogo, kuna changamoto ya sauti hapo, labda kama utajaribu tena, maana naona tunapata tabu kidogo kukupata.
Nimkumbushe pia mtazamaji namba yetu ya simu 0763809770. Lakini nilisikia mwanzoni pale ulipoanza kuchangia ukasema ni ile kufanya vitu kwa mihemko hasa katika msimu wa sikukuu.
Mhemko. Yes.
Na pengine tupitie baadhi ya kile ambacho umetuandikia.
Yes.
Amos Joseph kutoka Mtwara anasema tupunguze matumizi ya mwezi wa 12, hatuweki bajeti ya mwezi wa kwanza, tunafoji matumizi.
Sure.
Lakini mwingine anasema watu hawana nidhamu ya fedha, ndio maana wanaadhibika Januari.
Kweli?
Naitwa Inspector Kilala, nipo Temeke, Dar es Salaam. Abdul kutoka Mwanza anasema mimi nashauri tu tunafanya manunuzi ya shule mapema kabla ya kuanza kutumia kwenye sikukuu, maana mwezi wa kwanza shikamoo, inafikia muda unaanza kuwaona watu wana roho mbaya, lakini sio kila mtu anakuwa anahitaji manunuzi ya shule.
Sure.
Yasin kutoka Temeke anasema kifupi ni washukuru UTV kwa kutuletea kipindi, nimeondoka na kitu. Na Alan Materenas kutoka wilaya Hai, Kilimanjaro, maoni yake anasema kwanza, kupunguza matumizi yasiyo na lazima. La pili, kuhakikisha mtu hategemei chanzo kimoja cha mapato. Kwa mtu aliyekuwa ameajiriwa na kutegemea tu ile pesa ambayo analipwa na bosi wake, kamwe hiyo pesa haiwezi kumtosha kupata uhuru wa kiuchumi. Watu wawe na vyanzo tofauti vya mapato. Na tatu, anasema kuhusu kukopa ni njia pia ya kujitoa kwenye changamoto ya kiuchumi. Mtu anaweza kopa na kuwekeza, yani mkopo ule uwe wa manufaa, sio kukopa na kufanya matumizi. Haya, maoni yako mengi, na tunakumbusha namba yetu ni 0763809770.
Kabisa.
Unaweza kutupigia ili utoe pia mchango wako hapo.
Yes, kuna chochote cha kuongezea hapo Festo?
Hapa kwa upande wa wakopaji amesema kuna kukopa kwa ajili ya kuwekeza. Sasa kwenye kukopa kwa ajili ya kuwekeza, mikopo mingi inakuwa ni ina riba kubwa.
Ndio.
Sasa ukikopa, kwa mfano umekopa mkopo wa 10%, alafu kaenda kuwekeza sehemu labda kwenye vipande ambapo utakuwa unapata labda 8% mpaka 7%, unakuwa maanake umekosea kanuni za mkopo. Maanake ulitakiwa ukope sehemu ambayo labda ina riba ndogo labda 10%, uende kuwekeza sehemu utapata asilimia labda 20, maanake utakuwa na faida ya ongezeko la 20%. Hiyo itatusaidia.
Ndio.
Lakini pia kwa upande wa kukopa kwa kipindi kama cha Januari, nimependekeza kama unaweza kukopa kwa hii mikopo isiyokuwa na masharti magumu itakuwa njema zaidi. Lakini ukiamua kuingia kwenye mkopo, hakikisha unakopa ambayo haizidi kiwango cha kipato chako. Yaani usikope zaidi ya mshahara wako, usikope zaidi ya ile income unayoitengeneza kwa mwezi. Ukikopa zaidi ya hiyo itakunyonga, itakuua, itakufanya uione dunia kama jehanamu. Unatembea kama vile, yani unaweza ukawa frustrated, unavuka barabara uangalie huku na huku kwa sababu tayari akili imeshahama.
Sawa sawa kabisa. Tukiwa tunakamilisha tutamani tusikie pia kama simu moja mbili hivi kutoka kwa mtazamaji wetu. Namba yetu ya simu 0763809770, 0763809770. Tuambie unafanya nini kukabiliana na ugumu ama changamoto za kiuchumi ambazo zinatokea katika mwezi Januari.
Yes.
Kwa ujumla, kabla tujamaliza Festo, tumeona pia kuna baadhi ya watazamaji wanasema wanamfuatilia.
Sasa
Labda Hida ukishatuambia unachotaka kutuambia, atatuambia pia na yeye anapatikana vipi kwa ajili ya haya mafunzo ya matumizi ya fedha na mikopo na vitu kama hivyo.
Haya, labda nipitie pia kwa kifupi maoni. Anasema namshukuru Mwalimu Festo, anaweza kuwafundisha watu nidhamu ya pesa hasa wakiwa nazo. Naitwa Hashim Kativo wa Ilazo, Dodoma, makao Marijani wa Tandahimba na Mikupa. Anasema wamezungumzia sana kuhusu wenye kipato cha mshahara, hawajui kwamba kuna wanaotegemea kilimo na ikiwa wamekosa mavuno. Kwangu mimi ni Mungu pekee anapaswa kukuruzuku. Haya, mwingine anasema sasa nikienda uchagani bila hela ya ugali sikai kwenye kiti, napewa jani la mgomba nikalie, inabidi nikope ili twende sawa.
Oh. Kwa ajili ya kwenda kuweka heshima, sio?
Ikifika Januari tutajua, ikifika Januari ndio hiyo sasa bwana, ngoja tutumie, alafu Januari ikifika tutajua.
Yeah.
Lakini mwingine makao Marijani amesema kuna wengine pia wanatumia vyanzo mbalimbali kama ambavyo tuligusia, lakini kuna wale ambao wanategemea kilimo, mambo yanaweza yakaenda vizuri ama yakaenda kombo.
Ni kweli.
Yeah.
Labda jambo la kuwasisitiza watu tusikate tamaa. Tusikate tamaa maisha, kwa sababu Changamoto za maisha haziji kutuondoa kwenye nafasi zetu, zinakuja kutuimarisha, kupima uwezo wetu pia wa kustahimili.
Yeah.
Yes, kwa hiyo Januari hata kama inaonekana ni ngumu, tukaze.
Mm.
Tukaze mwendo, tusonge mbele, tupambane, lakini tusahau tu kuwa na nidhamu ya kile ambacho tunakipata, lakini tukielekeze mahali ambapo panastahili, lakini pia tuwe ni watu ambao tumechagua kuishi kwa akili na sio kwa muhemko na hisia, na tuwe watu ambao tumechagua.
Mm.
Na kwa kipindi kama hichi naweza nikashauri tujifunze elimu ya fedha ise.
Mm. Mm.
Tujifunze sana elimu ya fedha, tufuatilie vipindi kama hivi, tusome vitabu, lakini pia tufuatilie akaunti za mitandao ambazo zinatoa elimu ambayo imenyooka ya elimu ya fedha kama hii ambayo lazima inaenda kubadilisha mtazamo, fikra, tabia, utamaduni.
Yes.
Unajua tunaathiriwa na tabia na utamaduni.
Eh,
Yes. Tukichange.
sawa sawa kabisa ndugu yangu, nisingefurahia kama tusingepata simu kutoka Tanga.
Yes.
Kinaambia sasa kuna simu kutoka Tanga, hebu twende Tanga alafu tutakuja kumaliza.
Sawa.
Leo habari za muda huu, unaitwa nani na uko wapi? Na karibu kutoka Tanga. Karibu sana.
Halo.
Tuambie unaitwa nani na uko Tanga sehemu gani?
Halo. Mimi niko Tanga hapa barabara 14.
Ya, barabara ya 14.
Okay.
Karibu sana.
Asante. Maana mimi nina kitu nataka kumuuliza wewe mtaalamu hapo
Ndio.
kuhusu maisha alivyozungumza na wanakuwa hapa na sawa wananchi. Lakini sasa kuna watu wengine hata mimi pia nishapitia changamoto hizo, utakuta wanafanya biashara lakini kipato unachokipata hakitoshelezi kuweka akiba.
Mm. Ndio.
Okay.
Umeona bwana, labda ukipata pesa haiingii nyingine mpaka ile iishe, alafu unapata nyingine.
Mm.
Hivi changamoto hizi nazo tunazifafanua vipi?
Yaani haiji nyingine mpaka ile ya kwanza iishe kaka.
Mpaka iishe.
Mpaka ile iishe, yaani mpaka iishe ndio unapata nyingine, sio kwamba natania, yaani hivyo ndo hali halisi ilinipitia hii.
Do. Do. Haya, bwana, ngoja tumsikilize mtaalamu atatuambia nini, lakini mimi naamini kwamba hata kama ukipata 1000 unaweza ukatunza hata 100 bwana.
Eh, asante sana, naomba nisikize mtaalamu.
Wewe msikilize mtaalamu.
Karibu sana.
Yaani anasema wewe ngoja tumsikilize mtaalamu.
Okay.
Ngoja tumsikize, ni kweli.
Sawa.
Hebu mtaalam tueleze.
Nashukuru, pengine ana imani kwamba anaweza kupata kitu cha kumsaidia. Kipato ni kweli huwa wakati mwingine kinaweza kawa kidogo, tukubaliane, lakini hatuishi kulingana na ukubwa wa matatizo na mahitaji yetu.
Ndio.
Tunatakiwa tuishi kulingana na uwezo wa kipato na bajeti zetu. Na bahati mbaya watu wengi tunapanga bajeti kwa kuangalia ni nini ambacho tunahitaji kukifanya au nini kinatuhitaji tuweze kutumia fedha zetu. Hatuishi kwa kuzingatia uwezo. Huwa nachukulia unga na maji wakati mtu anapika ugali.
Mm. Ndio.
Unga ni kama pesa, alafu maji ni kama mahitaji. Hatutaki kuangalia, tupime kwanza maji alafu ndo tuje tuangalie unga. Tunatakiwa tuangalie kwanza unga tunao kiasi gani, then tupime ni maji kiasi gani ataendana.
Ndio.
Maanake tuangalie kwanza kipato chetu ndipo tupange budget. Na hapo kwenye budget kuna ile kanuni ambayo mimi huwa naipendekeza, 10%, 20, 30, 40.
Mm.
10 unaweza ukatenga kwa ajili ya akiba na uwekezaji, lakini amini hii hapa 10 kwa ajili kwanza fungu la 10 kumtolea Mungu.
Mhm.
Aha.
Yeah, 20% kwa ajili ya akiba na uwekezaji, 30% kwa ajili ya kuongeza biashara, kukuza biashara na kuendeleza, kujiendeleza kifikra, kuongeza ufahamu, ujuzi na maarifa, lakini pia 40% kwa ajili ya matumizi ya kawaida. Kama hiyo inakushinda, unaweza kutumia kanuni ya 10 10 80. Kanuni ya 10 10 80 inasema 10 tumia kwa ajili ya kumtolea Mungu. Nasisitiza hapa kwa sababu ni eneo ambalo lina nguvu ya kiroho, kwa sababu uchumi pia una muunganiko wa mambo ya kiroho katika kufanikiwa zaidi.
Yeah.
Lakini pia 20% kwa ajili ya akiba na uwekezaji, 80% tumia kwa ajili ya matumizi ya kama na kipato kidogo sana. 10 10 80. 80 tumike kwa ajili ya mahitaji yale ya lazima ya kuendesha maisha.
Aha.
10 kwa ajili ya kumtolea Mungu, 10 kwa ajili ya akiba na uwekezaji. Hapa lazima utoboe tu, haijalishi kuna nini au hakuna nini, itasaidia sana. Lakini pia kwa mtu wa namna hii tumkumbushe kwamba kipato mara nyingi hata kikiongezeka, watu wengi wanaongeza matumizi.
Mm.
Kwa hiyo hakuna siku pesa itatosha.
Kabisa.
Pesa kwa kawaida waga haitoshelezi. Yaani ni kama unachukua tone unaliweka baharini, haliwezi kuonekana kama limeleta utofauti. Lakini pia tuwasisitize watu kwamba tusiridhike na kipato kimoja na tusiridhike na tunachokipata.
Mm.
Akili zetu zifikirie fursa mpya, lakini pia tujipange, hasa kwa mwaka huu tunapokuwa tumeanza mwaka, tuweke malengo ya kuongeza kipato, kwa sababu natamani watu wajue kwamba umri unapoongezeka Mahitaji ya pesa yanaongezeka.
Mm.
Umri unavyoongezeka, matatizo pia ya maisha yanaongezeka. Umri unavyoongezeka, vitu vinapanda bei. Vitu tulivyokuwa tunavinunua kwa bei fulani mwaka jana, mwaka huu utashangaa vinapanda bei, na vikipandwa havishuki. Unashangaa nauli za kwenda mikoani, wale ndugu zangu wa Kilimanjaro na Arusha wanaoendaga kwenye msimu za sikukuu, nauli tulizozitumia mwaka huu kwenda sikukuu ni tofauti na tutakazotumia mwakani. Kwa hiyo lazima tujipange akili zetu na fikira zetu zifikirie tunaongezaje kipato chetu. Kama umeajiriwa usisubirie mshahara peke yake, pambana uwe na side hustle.
Naam.
Yes.
Shukran sana. Tunakushukuru sana kwa kuzungumza nasi Festo, asante sana.
Naam.
Na tukimalizia sasa, tuambie kuwaambia watazamaji jinsi gani ambavyo wanaweza kupata kwa ajili ya kupata vitabu hivi kujisomea, lakini pia semina ambazo unaziendesha kwenye mitandao ya kijamii.
Okay. Asante sana. Labda kwa faida tu unaweza kanifuatilia kupitia kuna YouTube account ya jina Festo Amos ambao unaweza kujifunza zaidi elimu ya fedha kupitia videos, lakini pia kuna mtandao wa Instagram jina ni Festo Amos_TZ. Unaweza wakanifollow pale kama tutafanikiwa kushare baadhi ya clips kama hizi, nafikiri watakutana na account yangu. Lakini pia Facebook natumia jina Festo S Amos, lakini pia kwa upande wa TikTok natumia jina hilo hilo Festo Amos, na WhatsApp pia huwa napatikana, sijui kama inaruhusiwa kushare
Yeah, unaweza kushare.
Karibu.
contact. Okay.
Unaweza kushare.
Yeah, kwa WhatsApp pia unaweza kanitafuta kwa ajili ya kujiunga na magrupu yetu na kuweza kupata vitabu pia kwa namba, right, 0766 18 13 67, 0766 18 13 67.
Unaruhusiwa.
Na ninaamini kwamba tukijifunza zaidi kwa bidii tutaweza kubadilisha akili zetu, na tukibadilisha akili zetu tutabadilisha maisha yetu.
Sasa haya, tunakushukuru sana Festo, na kuna ujumbe pia alinitumia hapa rafiki yangu Isaac, anasema kikubwa ni kupunguza matumizi yasiyo ya lazima, maana sikukuu zipo kila siku ili kuepuka magumu ya mwezi wa kwanza.
Asante. Asante.
Isaac, nakushukuru sana. Lakini pia Peter Draka anasema chanzo kikuu cha maendeleo ya uchumi ni watu na sio mtaji. Haya, sawa.
Mohamed Msangi wa Moshi anasema Januari ni kama hesabu, vile unaposema ni ngumu nayo ndio inakuwa hivyo hivyo. Tujitahidi kuseti akili zetu kwanza.
Hesabu ukisema ni ngumu
Kwa hiyo ukisema Januari ni ngumu inakuwa ngumu kweli.
inakuwa ngumu vile vile kabisa.
Yeah.
Tulikuwa na Festo Amos, mshauri mwelekezi wa elimu ya fedha pamoja na masuala ya maisha, na asante pia kwa kuchangia kwa namna moja ama nyingine, kwa ujumbe ama kutupigia simu ama kwa kufuatilia tu. Tunakamilisha hivyo kwa sasa. Tutarejea baada ya mapumziko kukutakia heri ya siku ya kuzaliwa uliyezaliwa Januari 3.